Sasa hii saumu nao kufanya kazi kwetu, kuna watu mashallah, ile kiingia Ramadhani tutamuona automatical tayari ashafanya nini? Shabadilika. Yani lau khatima akakhatimishwa pale Ramadhani, basi wewe moyo kwa moyo peponi. Kama wanawake wengi wakifiliwa na waume na yeye afe kwenye eda, wewe peponi. Mwanamke akiwa kwenye eda hasengenyi. Manake kama wajua, sisi tuna masala huuliza, ustadh, mimi unafanya kazi supermarket na hii supermarket uzanya pombe, itafaa na Ramadhani? Manake kabla Ramadhani, yani sisi kuna madhambi ndani ya Ramadhani tu hayafai, lakini ndani ya Ramadhani hayana. Mimi ustadhi, kazi yangu nafanya lifeguard kusevu watu kwenye swimming pool. Sasa na Ramadhani ni sengine hujazisichana, itafaa na manake ndani ya Ramadhani hakuna neno wewe. Umeona? Sasa kuna watu ndani ya Ramadhani huwa wazuri kama wanawake ndani ya eda wanavyokuwa wazuri. Wewe utaona nyumba kuna eda, ukaona wanawake wengi ungia, kuna nini? Kuna darsa. Yaani ile nyumba itafanywa darsa wakati kipindi yeye ana eda. Kimalizika eda hakuna darsa tena, rusha roho. Sasa wale wanawake siku za eda lao wakafariki, wa peponi. Wewe utamuona saa zote, na ikiwa hata sitting room akikaa, ati TV iko pale yuko namna hii. Alokuambia wewe usiangalie TV nani ukiwa na eda? Hata kioo haangalii. La haula wala quwwata illa billah. Sasa hawa ni wale waliozungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa minan nasi man ya'budullaha ala harf. Kuna watu ibada yao ya msimo, lakini alhamdulillah, wewe ukiingia kwenye ule msimo hatima ikaja. Sema si haba, amekufa msikitini ni haba, amekufa kwenye sijida ni haba. Mashekhe wangapi sufa zitandani? Yeye amekufa kwenye sijida, alomtaulia kifo kile nani? Allah. Allah. Sasa angalia, kuna mwenzako yeye mtazamo wake ndani ya Ramadhani, vipi mimi nitakuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu?